Mamlaka nchini Ukraine imesema ina matumaini juu ya mkataba uliosimamiwa na Umoja Mataifa unaolenga kupunguza uhaba wa chakula duniani kwa kuanza tena usafirishaji wa nafaka kwenye Bahari Nyeusi unaotarajia kuanza kutekelezwa wiki hii. Hayo yanajiri wakati Urusi ikishambulia bandari ya Odessa siku moja tu baada ya makubaliano hayo. Bakari Ubena na taarifa kamili.
Afisa mkuu wa serikali ya Kiev amesema anatumai shehena ya kwanza ya nafaka kutoka Ukraine, ambayo ni muuzaji mkuu duniani, inaweza kusafirishwa wiki hii, huku usafirishaji kutoka bandari zingine zilizotajwa katika mkataba huo ukifanyika ndani ya wiki 2. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alipuuza wasiwasi kuwa mpango huo unaweza kusitishwa kutokana na shambulio la kombora la Urusi siku ya Jumamosi kwenye bandari ya Odessa nchini Ukraine, akisema shambulio hilo lililenga tu miundombinu ya kijeshi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alilaani shambulizi hilo aliloliita la kikatili, ambalo amesema linadhihirisha kuwa Moscow haiwezi kuaminiwa. Uhaba wa ngano duniani na kupanda kwa bei za nishati barani Ulaya ni baadhi ya madhara makubwa zaidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ambao pia unatishia mamilioni ya watu katika nchi masikini kukumbwa na baa la njaa, huku Ulaya ikiwa na hofu juu ya uhaba wa nishati za kupasha joto majumba yao katika msimu wa baridi. Maafisa kutoka Ukraine, Urusi, Umoja wa Mataifa na Uturuki walikubaliana Ijumaa iliyopita kuwa hakutokuwa na mashambulizi kuzilenga meli zitakazosafiri kupitia Bahari Nyeusi hadi Uturuki kuelekea masoko ya dunia na kwamba wataanzisha kituo cha pamoja cha ufuatiliaji. Waziri wa miundombinu wa Ukraine Oleksandr Kubrakov anasema hata hivyo, hilo ni jukumu la Ukraine.
Для нас принципово було, щоб в українських територіях наших портах повністю все контролюємо, контролює виключно Україна, морські сили України.
Lilikuwa jambo la msingi kwetu kudhibiti kila kitu baharini na kwenye bandari zote za Ukraine. Udhibiti huo utatekelezwa na Ukraine pamoja na vikosi vyetu vya wanamaji. Hakuna na wala hakutakuwepo na wawakilishi wa Umoja wa Mataifa na hata nchi zingine.
Ніяких інших представників ООН, ні представників інших країн не буде і не було і не буде.
Wakati vita hivi vikiingia katika mwezi wake wa sita, jeshi la Ukraine limeripoti kuenea kwa mashambulizi ya makombora ya Urusi mashariki mwa Ukraine na kwamba Moscow inaendelea kujiandaa kwa shambulio la Bakhmut katika eneo la viwanda la Donbas ambalo Urusi inalenga kulidhibiti kwa niaba ya washirika wake wanaotaka kujitenga na Ukraine. Kiev imesema kuwa tangu kupokea silaha mwezi uliopita, vikosi vyake vimetumia roketi aina ya HIMARS iliyotolewa na Marekani na kufanikiwa kuharibu ghala 50 za kuhifadhia silaha za Urusi. Moscow haikuzungumzia moja kwa moja taarifa hii, lakini wizara yake ya ulinzi imesema vikosi vyake vimeharibu ghala la Ukraine lililokuwa limehifadhi aina ya makombora hayo yenye mifumo ya HIMARS.
Huyo alikuwa ni Bakari Ubena, na tunahitimisha na ripoti hii. Tunahitimisha safu ya uchambuzi na ripoti hii kwamba utawala wa kijeshi nchini Myanmar umesema umewaua wanaharakati wanne wa demokrasia uliwatuhumu kusaidia katika kufanya matendo ya kigaidi. Tukio hilo limelaumiwa vikali kutoka sehemu nyingi ulimwenguni. Hukumu hiyo ya kifo kwenye taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia ni ya kwanza katika kipindi cha miongo kadhaa. Tatu Karema na maelezo kamili.
Wakihukumiwa kifo katika kesi za faragha mnamo mwezi Januari na Aprili, wanaume hao walishutumiwa kwa kusaidia vuguvugu la upinzani kupambana na jeshi lililotoa madaraka kupitia mapinduzi mwaka jana na kuanzisha msako wa umwagaji damu dhidi ya wapinzani wake. Gazeti la The Global New Light of Myanmar limeripoti kuwa miongoni mwa wale waliouawa ni mwanaharakati wa demokrasia Kyaw Min Yu wa umri wa miaka 53 almaarufu Jimmy, Phyo Zeya Thaw aliyekuwa mwanasheria na msanii Hla Myo Aung na Aung Thura Zaw. Kyaw Min Yu na Phyo Zeya Thaw, rafiki wa muda mrefu wa kiongozi aliondolewa madarakani Aung San Suu Kyi, walishindwa katika rufaa dhidi ya hukumu zao mnamo mwezi Juni. Erin van der Borght, mkurugenzi wa kanda wa shirika la haki la Amnesty International, amesema mauaji hayo ni sawa na mauaji ya kiholela na ni mifano mingine ya rekodi ya ukandamizaji wa haki za binadamu ya Myanmar. Mshauri wa hukumu ya kifo wa Amnesty International Chiara Sangiorgio amesema:
Today was an appalling development.
Leo tumeshuhudia hatua ya kutisha.
We saw the military authorities of Myanmar outdoing themselves and carry on with executing four people that had been convicted in appallingly unfair trials through great secrecy, lack of access representation from what we understand, and going ahead with executions.
Tuliona mamlaka ya kijeshi ya Myanmar ikiwaua watu wanne ambao wamehukumiwa katika kesi zisizo za haki kupitia usiri mkubwa. Ukosefu wa upatikanaji wa uwakilishi wa kisheria kutokana na kile tunachokielewa na kuendelea na mauaji, tunaelewa, bila hata kuziambia familia wazi kwamba hilo lingetokea.
That was going to happen.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Myanmar NUG iliyopigwa marufuku na uongozi wa kijeshi nchini humo imetoa Wito wa hatua za kimataifa dhidi ya jeshi hilo. Shirika la Reuters limeripoti kuwa msemaji wa ofisi ya NUG Kyaw Zaw amesema kuwa jamii ya kimataifa lazima iuadhibu utawala huo wa kijeshi kwa ukatili wake. Huku hayo yakijiri, Ufaransa leo imelaani mauaji hayo na kuyataja kuwa kupindukia kwa ukandamizaji wa utawala wa kijeshi wa nchi hiyo. Taarifa kutoka wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imesema kuwa ijapokuwa hakuna mauaji yaliyofanyika katika taifa hilo kwa zaidi ya miaka 30, mauaji ya aina hii yanachangia kupindukia kwa ukandamizaji wa utawala wa kijeshi na awamu nyingine katika kuongezeka kwa ukatili uliofanywa na utawala wa jeshi la Myanmar tangu mapinduzi ya kijeshi. Wakati huo huo, Marekani pia imelaani mauaji hayo na kutoa wito kwa utawala wa nchi hiyo kuacha ghasia mara moja na kuachia huru wale waliozuiwa kinyume cha sheria.